Tunaongozwa na kusaidiwa na neno la Mungu. Katika Agano la Kale, kitabu cha Ayubu ni moja ya vile vitabu vinavyotutafakarisha juu ya fumbo la mateso, lakini pia juu ya fumbo la kifo. Ayubu alipata majaribu mengi, mateso mengi, na katika hayo marafiki zake na hata mke wake wakamshauri amtukane Mungu kusudi Mungu amuue. Lakini Ayubu alikuwa mtu wa imani. Hata katika mateso, hata katika msalaba, hakumtukana Mungu. Ameendelea kumwamini Mungu, kumkimbilia na kumtumainia yeye. Ndugu zangu, hata sisi tunapopita katika adhimisho la uchungu la msiba, nawaalika tumtumainie Mungu. Ayubu anatuambia kwamba hata kama atakufa, lakini anajua kwamba Mungu yupo na kwamba yeye hatapotea, bali atamwona Mungu, atamfikia Mungu, atajikabidhi kwa Mungu. Ni imani iliyoje ndugu zangu, ni tegemeo lisilotetereka. Na napenda kuamini kwamba hayo maneno ya Ayubu leo ni maneno ambayo yanamgusa mpendwa wetu Padre Ernest Boyo. Yuko hapa amelala, lakini hata katika kulala kwake, kwa kuwa alimwamini Kristo, basi atainuka, atafufuka katika Kristo. Na hilo ndilo tunalomwombea, pumziko la milele katika Kristo pamoja na wateule wake. Nawaalika tumshukuru Mungu kwa maisha aliyomjalia mpendwa wetu Padre Ernest Boyo. Nawaalika pia tumshukuru Mungu kwa wito wa upadre aliyomjalia. Nawaalika pia tumshukuru kwa kumshirikisha mateso yake, na tumwombe sasa amjalie heri ya milele pamoja na wateule wake. Ni imani yangu kwamba kwa kuwa Padre Ernest alimpenda Kristo, alimtumikia Kristo na alimfuata Kristo, basi Mungu atamuonyesha huruma yake na kumjalia heri ya milele katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, tunaposali kumwombea Padre Ernest, nawaalika sana tujiombee sisi wenyewe. Tuiombe huruma ya Mungu juu ya kila mmoja wetu, tukikumbuka kwa dhati Kwamba na sisi ni wasafiri, kwamba na sisi ni wapita njia, kwamba na sisi tumeitwa hatimaye tuingie katika uzima wa milele pamoja na wafuasi wa Kristo. Haidhuru tutaitwa lini, lakini tumwombe atakapopenda kutuita atukute tukiwa tunakesha. Katika somo la pili, waraka kwa Warumi, Paulo mtume ametukumbusha kwamba sisi ni mali ya Mungu na tuko hivyo katika hali zote, iwe tunaishi au tumekufa, sisi ni mali ya Mungu. Hiyo ndiyo heshima yetu, huo ndio wito wetu, na hiyo ndiyo hatima yetu. Tumwombe Mungu atujalie kujitambua zaidi na zaidi kama watu wake na mali yake, na kumuishia yeye, na kuishi hivyo kwamba wakati wowote atakapopenda kutuita tuweze tukasema, naam Bwana, mtumishi wako anasikia. Na leo tunamuomba Kristo amfufue mpendwa wetu, ndugu yetu Padri Ernest Boyo pamoja naye. Tuwaombee pia wote walioguswa na msiba huu ili waukabili kwa imani na tumaini la watu wa Mungu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.